Kwa jina naitwa Salum Lupande, ni mkurugenzi mtendaji wa NICE Tanzania ambayo ni sehemu ya NICE Global, na kazi yetu kubwa sana ni kujaribu kusimamia ushauri wa maendeleo ya jamii kwa ujumla, lakini tunafanya kazi katika maeneo matatu na mojawapo au mawili ndio yametuweka hapa hii leo. Kazi kubwa tuliifanya leo ni kutoa mchango wetu mdogo sana wa kuweza kupanda miti ya mikoko. Hii miti ni sehemu ya kulinda mazingira, lakini tu sehemu tuliyokuja tumekuta kwamba moja ya kitu ambacho kimefanywa sio tu tunalinda mazingira, tunajaribu kuyarudisha mazingira katika hali yake halisi. Hii ni sehemu ambayo uoto wa asili unaruhusu mikoko kuota vizuri, lakini baadhi ya watu wanatumia nafasi hii pia kukata mikoko aidha kwa ajili ya mkaa au mambo mengine yote. Tulichokiona ni kwamba mambo mawili makubwa yanatokea. Kwanza ni uharibifu wa mazingira. La pili ni kuondoa sehemu ya uchumi wa wananchi wanaokaa eneo hili. Kwa hiyo tuko hapa leo, lengo letu ni kuhuisha hali halisi ya misitu yetu, kwa sababu misitu ni uhai, na hii miti ni kwamba katika kazi ambazo inafanya pia inazuia na kulinda uoto wa asili. Sehemu nyingi ambazo tumeziona kumekuwa na maharibiko kutokana na mabadiliko ya hali nchi. Kama NICE tupo hapa kwa ajili ya kuona kwamba tunajaribu kukilinda misitu yetu sasa kwa ajili ya kizazi chetu na kizazi kijacho. Tutaendelea kusaidiana na wana BMU Kisutu ambao ndio wenyeji wetu, wameweza kutukaribisha na kutuonesha hali hii. Hamasa tunayotoa kwa kuanzia kwa mwananchi wa kawaida, kulinda mazingira ni jukumu la kila mtu. Lakini zaidi ya hapo tunatoa hamasa kwa taasisi za kimataifa ambazo wanazo mifuko maalum kwa ajili ya kulinda na kuisha mazingira, uweze kuiangalia Bagamoyo, BMU Kisutu, lakini na sehemu zote ambazo miti ya mikoko inaota lakini kwa bahati mbaya inaharibiwa. Vile vile tuipongeze sana serikali yetu kwa kuwa ni chachu kubwa sana, inajitahidi katika kuzuia wanaofanya uharibifu, lakini hata hivyo binadamu kama binadamu basi wamekuwa wanaendelea kutoka nje ya mipaka yao. Tutaendelea kuwa pamoja kama taasisi ya kimataifa kuangalia pale ambapo panahitaji nguvu za kimataifa, basi tuko pamoja. Asanteni sana.
So I'm Yusuf Mubarak, CEO Group of NICE Global Impact. We are today here in Tanzania in this the great, can I say, place to support, can I say, the government for one of the great initiative. I want to start to say thanks and big thanks for our partner, the Ministry of Natural Resource and Tourism and Vice President Office, to give us the access to reach to the local community and work with the grassroots, can I say, teams members. We are in NICE Global. We are believe the environment issue, the environment challenge is a must and is a mandatory for all of the organizations globally, not just, can I say, here in this, can I say, area. Part of our mission to support, can I say, the strategy for the clean cooking, can I say, strategy for the president of Tanzania. And we are from this, can I say, like place, and from that time, we are encouraged and we are invite all of our current partners and the potential partners to come here. The government here, they are really support, they open the door, they empower. They are looking to have partner with them to have big change, you can say, for the environment conservation. Welcoming to any partners to come to Tanzania to support the clean cooking strategy, and we are here as a NICE Global and NICE Tanzania to partnering. Thank you to give us this time, to give us that opportunity. We are more than happy to be part of this like movement. Thank you.
Naitwa Sala Pima, ni mkurugenzi wa asasi ya utu na mazingira inaitwa HUDEFO. Sisi kama HUDEFO tunafurahi kushiriki katika tukio hili la uhifadhi na ulindaji wa misitu ya mikoko, na leo tumejumuika na BMU, jamii kwa ujumla pamoja na NICE Tanzania, NICE Global na viongozi mbalimbali wa serikali na halmashauri ya Bagamoyo katika kufanikisha jambo hili. Sisi kama HUDEFO, shughuli kubwa au moja ya muamala wetu mkubwa ni ulinzi na utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo tunafurahi kuwa hapa na sisi kama wahifadhi wa mazingira tumeona athari iliyoko hapa na kila mmoja ameona athari ya ukataji wa miti iliyoko hapa, lakini pia na sisi tunahusika katika kutoa elimu kwa jamii na kuhakikisha wananchi wenyewe kama ngao ya kwanza, wanahusika moja kwa moja katika kufanikisha ulinzi na uhifadhi wa mikoko na mazingira kwa ujumla. Hivyo HUDEFO tunashukuru na tunaendelea kutia rai kuwa hii mikoko lazima ilindwe kwa sababu ni njia ya uchumi wa bluu, na uchumi wa bluu kwa nchi yetu ni kitu kizuri na ambacho kimewekewa sasa hivi mikakati na sera ili iweze kufanikisha nchi, lakini na mwananchi mmoja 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 katika swala zima la uchumi wa bluu. Lakini pia tunaona serikali yetu, rais wetu alivyo mstari wa mbele katika kutetea au kulinda utalii wa Tanzania. Mikoko, misitu hii ni moja ya chanzo cha utalii. Kwa hiyo tunatoa rai kwa mashirika ya kimataifa pamoja na wadau mbalimbali kuendelea kuwekeza katika misitu mbalimbali ambayo tumebarikiwa hapa Tanzania na kusaidia katika swala zima la utalii, uchumi wa bluu, lakini kuwahusisha wananchi moja kwa moja ili tuendelee kuilinda na kuitunza. Lakini pia waharibifu, kuna waharibifu wengi sana ambao wanaharibu hii misitu, wanakata kwa matumizi mbalimbali. Tunaomba BMU waongezewe nguvu kwa sababu wenyewe ni walinzi wakubwa na wamoja kwa moja wa hii misitu, ukiacha watu wengine ambao wako mbali. Kwa hiyo BMU akiongezewa nguvu, kazi itafanyika na ulinzi utafanyika. Kwa hiyo BMU tuzichukulie kwa umakini na tuwape msaada, tuwape elimu, tuwape vitendea kazi ili wafanye kazi inapotakiwa.
Kwa faida ya watazamaji, faida za mikoko ni zipi?
Mikoko ina faida nyingi sana kwa maisha. Tunaposema saa nyingine tunasemaga mikoko ni maisha. Ya, mikoko inasaidia ulinzi wa fukwe zetu. Kwa hiyo fukwe zetu zinakuwa zinalindwa kutokana na hii mikoko ikiwepo, lakini inasaidia kupunguza hata athari za mafuriko. Kwa hiyo maji yanapokuja huku yanapunguziwa pressure, kwa hiyo mafuriko hayafiki mbali. Lakini mikoko ni njia nyingine ya kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kama tunavyojua Tanzania kama nchi nyingine zote zinazoendelea tunaathirika sana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo upandaji wa mikoko ni njia nyingine ya kukabiliana na kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi. Lakini zinasaidia katika water quality na kuhifadhi wa carbon ambalo ndio swala kubwa, uchumi wa bluu, utalii kama nilivyotangulia hapo kusema mwanzo. Wito wangu mashirika ya kimataifa, wadau, serikali kusaidia BMU, lakini tushiriki katika kutoa elimu zaidi na sheria ziendelee kufanya kazi ipasavyo, kwa sababu kama watu wanaendelea, hapa ni sehemu moja iliyoathirika, lakini ukiendelea hapo mbele kuna sehemu nyingine zimeathirika zaidi. Kwa hiyo sheria na wahusika wa utekelezaji wa sheria waendelee kuhakikisha kuwa sheria zinafanya kazi, watu wanachukuliwa hatua ili iwe mfano kwa wengine, lakini pia kusapoti BMU ili ziweze kufanya kazi na kulinda. Serikali peke yake haiwezi, sisi wote tuna kazi na kila mtu anahusika moja kwa moja katika ulinzi wa mikoko, lakini katika uhifadhi na utunzaji wa mazingira.
Jina naitwa Dr. Obedi Henry Mwinuka, ni mkuu wa kitengo cha maliasili na mazingira wilaya ya Bagamoyo.
Karibu sana. Dokta, tueleze hatua ambazo serikali imekuwa ikizichukua kwa ajili ya kudhibiti uharibifu wa mazingira ambao tunaushuhudia sasa.
Ndio. Kwanza kuna agizo kutoka ofisi ya makamu wa rais kwa ajili ya kupanda miti katika maeneo mbalimbali. Kila halmashauri inatakiwa ipande kwa mwaka miti takribani 1,500,000, na moja ya miti jitihada hizo zinafanyika katika upandaji wa mikoko, na tumekuwa tukipanda mikoko sehemu mbalimbali, lakini kwa kushirikiana na kamati za maliasili za vijiji pamoja na kamati za tunaita BMU, Beach Management Unit, ambao hata leo tunao hapa, ambao wanatusaidia katika ulinzi na pamoja na kurudisha ile uoto wa asili ambao umeharibiwa katika hii sehemu za mikoko.
Sawa. Na wadau kama hawa HUDEFO, NICE Tanzania na wengineo, ni kwa namna gani wanaisaidia serikali kwenye kupush ajenda hizi?
Kwa kweli wadau hao ni muhimu sana katika kurudisha uoto wa asili katika maeneo yetu, Kwa mfano HUDEFO pamoja na NICE Tanzania, lakini kuna mashirika mengine ambayo yanashirikiana na serikali katika kusaidia kupanda sio mikoko tu, lakini tunapanda na miti mingi. Kwa halmashauri ya Bagamoyo, HUDEFO na NICE wamejikita kwenye mikoko na tumeshapanda miti mingi. Tumepanda miti mingi ikiwemo hii ya leo ambayo tumepanda hapa Kisutu. Kwa hiyo ni jambo jema ambalo wenzetu hawa wanahangaika kutafuta fedha sehemu mbalimbali na nini ili kutusaidia kurudisha uoto wa asili ambao utasaidia mabadiliko ya tabia ya nchi.
Sawa. Na ni uharibifu kiasi gani ambao tunaushuhudia Bagamoyo kwa sasa?
Uharibifu hususan katika mikoko. Kama tulivyoona leo hapa, wandugu waandishi wa habari mmeona wenyewe, uharibifu ni mkubwa. Ukiwa nje ya mikoko hii utaona kwamba msitu umejaa, lakini ndani wameharibu kabisa kabisa. Lakini uharibifu unatokana na shughuli za kibinadamu ambazo ni ukataji kwa ajili ya kuni, mkaa pamoja na shughuli za baharini. Kwa hiyo uharibifu kwa kweli tuseme ni mkubwa, lakini tunajitahidi kwa kushirikiana na hawa wadau wetu pamoja na TFS katika kuhakikisha tunadhibiti wananchi hawa waharibifu ambao sasa kupitia hivi vikundi kamati za BMU, the Beach Management Unit, wanatusaidia katika ulinzi kwa wale waharibifu ambao kadri siku zinavyoenda kutoa elimu, tunatoa elimu na wenyewe wanajitahidi kuwatafuta watu na kuwakamata. Kwa hiyo uharibifu ule unapungua. Kwa hiyo elimu tunazidi kutoa, lakini pia na kurudishia zile sehemu ambazo tayari zimeshaharibiwa kama mnavyoona.
Wito wako kwa jamii ya Watanzania?
Wito wangu kwa jamii ya Tanzania ni kwamba miti na uoto wa asili ndio uhai wenyewe. Kwa hiyo tujitahidi sana, kila mwananchi awe mlinzi wa mwenzake katika kutunza misitu yetu pamoja na mikoko yetu. Ili tuwe na nchi ambayo ina hali ya hewa nzuri, tutapata mvua nzuri na hata magonjwa yatakuwa yanapungua kwa sababu ya ule mabadiliko ya tabia nchi hayatakuwa makubwa. Kwa sababu sasa hivi hali ya joto unakuta limeongezeka kubwa sana, jua linakuwa kali sana kwa sababu tu uoto wa asili umeondoka. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi ni kwamba tujitahidi tuhifadhi mazingira, tuipande miti. Ukikata mti panda mti, uwe mlinzi wa mwenzako ili kwa pamoja tushirikiane. Na usione kwamba watu wa kusaidia maendeleo ya misitu na nini ni maadui. Hapana, wote tuko kitu kimoja kwa ajili ya kujenga taifa letu ambalo tunakuwa na malengo ya kuweza kutunza mazingira. Na pia na nisisitize sana swala ambalo Rais ambalo ni kipaumbele chake katika kutumia nishati safi, nishati mbadala. Kwa hili litasaidia sana kupunguza athari za mazingira kama wananchi wataelewa vizuri jinsi ya kuhama kutoka kutumia labda kuni watumie gesi na vitu vinginevyo. Kwa mfano kwa wilaya ya Bagamoyo tayari tumeshafunga, kuna mashine pale Mapinga kwa ajili ya kutengeneza mkaa mbadala ambao sasa utasaidia kupunguza hizi athari za mazingira.
Majina yangu naitwa Seifu Ramadhani Seifu, ni mwenyekiti wa kamati ya takwimu na taarifa Beach Management Unit kata ya Kisutu. Shughuli zetu kubwa sisi BMU ni utunzaji wa mazingira ya baharini na pwani, hususan katika kata yetu ya Kisutu hii tuna maeneo mengi sana ya mikoko na yameathirika sana siku za nyuma yamekatwa, wakati huo sisi hatupo. Lakini baada ya kuwepo tumejitahidi kuimarisha ulinzi. Kama mnavyoona maeneo yaliyokatwa ni maeneo ya zamani, na kazi kubwa iliyokuwepo hivi sasa ni kutunza mazingira, kurejesha ile hali ya kijani, na tunazishukuru taasisi mbalimbali ambazo zinatembelea kata hii ya Kisutu na kufanya zoezi hilo, ikiwemo taasisi hii iliyotutembelea leo HUDEFO. Lakini tunaiomba serikali sasa, kama hali hii inavyoonekana, kuongeza nguvu katika ulinzi, kwa sababu sisi kama wanajamii ni watu wa kujitolea, hatuna uwezo kifedha wala wa vifaa. Kwa mfano tunahitaji boti ambayo ya kutembelea kutokana na jiografia yetu. Haya ni maeneo machache tu, lakini tuna mto Ruvu ambao umeingilia katika maeneo yetu, pia una mikoko na kuna wahalifu wanafanya huu uhalifu, tunashindwa kuwafikia kwa sababu wapo ng'ambo, sisi tuko ng'ambo hii. Lakini pia vile vile sasa tungependa kuomba taasisi za kitaifa na za kimataifa kuliona hili na kutuunga mkono katika kurejesha huu uoto wa asili. Nafikiri mnaweza mkajiuliza maswali, ni kwa sababu gani wananchi huwa wanakata hii mikoko? Wananchi wanakata hii mikoko kwa sababu wakati huo BMU sisi hatupo, ilikuwa elimu haipo, walikuwa hawatambui mikoko ina faida gani. Wanachotambua wao ni kukata, kutumia kwa ajili ya kuni, mkaa, boriti na shughuli nyingine za kibinadamu. Lakini baada ya kutoa elimu, nafikiri wengi wameelimika na wimbi hilo sasa hivi limepungua, na bado tunaendelea kutoa elimu. Lakini katika hilo pia tunaiomba serikali kuongeza elimu zaidi, kuipa BMU mafunzo ya uelimishaji wa juu ya mazingira ya mikoko katika kata yetu ya Kisutu.
Watu wanakata mikoko kwa nini?
Watu wanakata mikoko kwa sababu ya shughuli za kiuchumi. Kwa mfano mkaa, wanatumia kuni na pia vile vile usafirisha Zanzibar kwa ajili ya boriti za kujengea majumba.
Kisheria ama kiharamu?
Si kisheria, ni kiharamu, hiyo hairuhusiwi, na ndio maana nilitangulia kusema kwamba wakati huo BMU haipo, huu uharibifu ndio ulikuwa umefanyika. Mkiangalia mazingira sio ya sasa, ni mazingira ya zamani. Baada ya BMU kuwepo, na ndio tukaanza kutilia mkazo sasa wa kuyalinda haya maeneo, kwa sababu pia haya maeneo ni maeneo ambayo ya baharini, maji yakijaa samaki huja humu na kuzaa, lakini pia wanatembea na kurelax. Maeneo haya yakiisha, hata samaki wanaokuja huku hawaji. Kwa hiyo kutakuwa na athari ya kiuchumi kutokana na uvuvi, utakuwa kipato cha uvuvi kitakuwa kimepungua, kwa sababu samaki wote watahama, watatafuta maeneo yenye mazingira mazuri.
Ni uwezeshaji upi mnautaka?
Uwezeshaji tunaotaka ni mashirika hayo ya kimataifa pamoja na mashirika ya kitaifa, yani kuja kwetu kushirikiana nasi kutupa nguvu ya kutuwezesha kupanda hii mikoko. Kwa mfano, tunaweza kuchuma mbegu kutoka sehemu mbalimbali, lakini bado zinahitaji usafiri kuzitoa huko kuzileta hapa, lakini itabidi tuikusanye jamii. Sisi wenyewe kama kikundi hatutoshi, tunahitaji tuikusanye jamii, lakini jamii hiyo hata kama hujawalipa, lakini bado anahitaji nauli ya kuja huku na kurudi.
Okay. Ulisema ni mtakwimu eh?
Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya takwimu na taarifa.
Ni eneo kubwa kiasi gani limeathiriwa?
Katika eneo letu la kata hii ya Kisutu tuna uharibifu wa 70%.
70% ya nini?
70% ya eneo la mikoko, yani ukiangalia, yani eneo la
Nirudie ianze upya kabisa, inyoke vizuri.
yani katika eneo lote kamili la Kisutu lenye
Kezo ya kwanza kabisa yanaanzia kwa kila mwananchi, mtu wa kawaida, kwamba kila mmoja wetu ndio mlinzi wa rasilimali ya taifa. Hapa tulipo utapaona pako mbali na karibu miji mikubwa, lakini pako karibu na kila mtu. Toka tulipokuja ukiuliza njia, kuna mtu atakuelekeza. Kwa hiyo jukumu la kwanza kabisa ni la kila mwananchi, na hili lipo katika ngazi kadhaa. Ngazi ya kwanza ni kulinda kile kilichokuwepo, lakini ngazi nyingine tufuate ule usemi unaosema kata mti, panda mti. Tupande miti. Kila unapopata nafasi utaona mbegu hii, ukiangalia utaidharau ni ndogo, lakini ukipanda manufaa yake, tukiangalia miti iliyotuzunguka ukubwa uliokuwa nayo ilianza kama hapa. Hiyo ni katika sehemu ya mwananchi wa kawaida, lakini kwa upande wa serikali ni kuchukua hatua kali kwa wale wote ambao wanathibitika kuwa ni waharibifu kwa namna moja au nyingine, lakini pia kutoa nafasi za uwezeshaji kwa wale ambao wako tayari kusaidia, wapunguziwe masharti ya kuweza kuingiza misaada yao katika harakati hizi ambazo zinaweza kusaidia wananchi kwa sasa na vizazi vijavyo. Asanteni.
Unfortunately, the team here and the local community, they explained to us how the people in this community, they starting, can say, like to cut some of the trees in purpose of the cooking, so that we are see by ourselves how is it important to have some initiative like the clean cooking. So the people, they are not going to cut the tree because they love to cut the tree, because they have a need. So I'm believing if you want to have that, can say, systematic change for our environment, first of all, we need to understand why the people, they behave like that one. We need to go to the root of the cause for the problems, to address that issues. To have that one, we need second things, to be close to the local community, to be, can I say, working with the grassroots, not just, can I say, sitting in some offices, and do some theoretical part. Come here, see by yourself, do your research, your study. The third things I want to mention it here, how we can really, can say, have environment conservations. The environment issue is big.
And it's affect all the people, not just can say the Tanzania. We have to work together. We have to be a partner. We have to trust each other. We have to have such as of, can say, high level, can say, of collaborations, framework for partnering, not doing the same things, to share the knowledge, share the experience. Each country, it has, can say, its own issues, its own challenge. And fortunately things, we have the same issues for others country. So we need, and that's part of our role in NICE Global, to bridging, to share the knowledge, part of, can say, the countries, not just, can say, part of the enterprise itself. So as a summary, let's go to the root analysis, can I say, for the issues, engage, can I say, the local community, the key stakeholders, the key partners, and working together as this one of the global issues, not for one country. That a summary how I see can we move together to really have environment conservation. Thank you to give me that time and this opportunity to share that message. Thank you.
Thank you.
Yusuf Mubarak, CEO Group of NICE Global Impact. Thank you.
Naitwa Siasemi Salumu, kata ya Kisutu, makamu mwenyekiti. Mimi napendekeza kama mwanamama mutuelimishe vizuri kutunza mikoko, na vile vile tunataka misaada kutoka vikundi mbalimbali serikalini vitusaidie sisi kata ya Kisutu.
Kama mwanamama, kuna namna yoyote ambayo umeathirika na ukataji wa mikoko?
Tumeathirika sana. Kwa uathirikaji wake tunapata shida sana kwenye nini? Joto. Kuna joto kali. Joto kali, alafu mafuriko, ndio tunaathirika sana.
Ushauri wako?
Ushauri wangu, mtupe elimu vizuri, tushirikiane kwa pamoja ili tuilinde mikoko iondoke na athari hizo.
Shukrani sana.
Asante. Kwa majina naitwa Lelis Daniel, natokea HUDEFO. Ni mojawapo wa vijana ambao tulipata mafunzo ya namna gani ya kutunza mazingira, ambako tumegawanyika katika makundi mawili ambayo ya kwanza ni Ocean B, kama hapa mnaona nivaa t-shirt ambayo imeandikwa Ocean B, na nyingine Ocean Camp. Haya makundi mawili ni makundi ambayo tulipata training ya kutusaidia kuweza kutunza mazingira ya namna ambavyo tunaweza kukabiliana na tabia ya nchi. Ambapo leo pia tumeshirikiana pamoja na HUDEFO ambao ametupa training kuweza kuja kupanda mikoko ili tuweze kufanya namna ya kukabiliana na madhara ambayo yanaletwa na tabia ya nchi kutokana na kukata mikoko. Hivyo.
Na unapendekeza nini?
Ambacho napendekeza kwa nilivyoona mazingira, kiukweli mazingira ya huku yameharibika sana kiukweli. Kwa hiyo ambacho napendekeza mimi ni kwa wananchi ambao ndo wenyewe ambao ndo waharibifu wa kwanza wa mazingira, wawekee sheria kali ambazo zitawafanya wao kushindwa kukata tena kuharibu mazingira kwa kukata mikoko yenyewe hiyo.
Na mafunzo uliopata yanaweza kuletaje mageuzi hayo ambayo tunayatarajia?
Mafunzo ambayo nimeyapata ni baada ya kupata mafunzo tumekuwa tukifanya baadhi ya miradi mbalimbali ambayo inatunza mazingira au ina protect mazingira, ambao mojawapo ambao tumeifanya ilikuwa ni kusafisha beach. Kwa sababu tukiangalia mazingira pia sehemu ya mazingira ambayo imekuwa imeharibika sana ni beach kule baharini, kumekuwa na matakataka mengi. Kwa hiyo tumefundishwa namna ya jinsi gani ya kusafisha bahari, jinsi gani ya kuitunza, jinsi gani ya kuchukua zile takataka na kupeleka sehemu nyingine ili isilete madhara. Pia haya mafunzo pia yametusaidia namna gani ya kujua kwamba ni madhara yapi yanapatikana sisi tukiharibu mazingira. Mfano kukata miti kama hivyo mikoko, mfano labda tukiwa tunatupa matakataka kwenye bahari au kwenye bichi, mtu aenda bichi amekaa pale labda anakuja na juisi yake nini kanywa kamaliza akatupa kwenye bahari. Kwa hiyo tumepata mafunzo ya madhara yake ni madhara gani na namna gani pia tunaweza tukafanya ili tuweze kutokana na madhara hayo.
Nyuma yangu ni mikoko ambayo imekatwa na wananchi kwa shughuli mbalimbali za mazingira. Mbali ya uwepo wa sheria, taratibu, lakini bado usimamizi na uwajibikaji wa taratibu hizo ni changamoto. Kutoka hapa Bagamoyo mkoani Pwani, mimi ni Nelson Munema, Channel 10.